Project ya Lala kutoka kwa Harmonize na Abigail Chams inatarajia kuachiwa hivi karibuni ifikapo tu tarehe 8 Agosti 2025. Moja kati ya project ambazo zimekubalika na mashabiki walio wengi wa muziki wa Bongo Flava, wengi wao pia wakidai kwamba chemistry Abigail Chams na Harmonize ni moja kati ya chemistry kubwa sana, na itawashangaza mashabiki iwapo hawatoachia project ya pamoja, ni EP au album, kuonyesha ni kwa namna gani kwamba ushirikiano wao ni wa kipekee kabisa. Jambo hili mashabiki wengi wameliunga mkono kwa kudai kwamba ni vizuri kama Harmonize na Abigail Chams management zao zitakaa chini na kuandaa kitu kikubwa zaidi ya hizi collab wanazozifanya, yaani EP au album ni kitu ambacho hakiepukiki kwao kutokana na ngoma bora, project bora ambazo wanazifanya hivi karibuni. Project ya Lala Harmonize ameisifia zaidi kwa kusema kwamba hii itakuwa submitted kwenye Grammy ya mwaka 2025. Anadai kwamba hii ni moja kati ya project bora zaidi kuwahi kutokea. Project hii wewe pia ni moja kati ya watu ambao wanasubiri pale ambapo itatolewa na upo tayari kuipokea. Sasa baadhi ya comment zinasema hivi. Sky Tanzania ameandika album au EP ya pamoja haiepukiki na chemistry ya ajabu sana. Jobek ambaye ni meneja wa Harmonize ameandika let's go, lakini baadhi ya watu maarufu wamekuja kuandika komenti zao kuonyesha ni kwa namna gani kwamba wanakubaliana na hii kazi bora kutoka kwa Harmonize pamoja na Abigail Chams. Wengine wakidai kwamba Grammy is coming home kutokana na project hii ya kipekee kutoka kwa Harmonize na Abigail Chams. Una maoni gani kuhusiana na jambo hili? Unaweza ka drop hapo comment yako. Usisahau kusubscribe Dems Media na kutufollow katika mitandao yetu yote ya kijamii. Instagram ni Dems Media 1, TikTok ni Dems Media 1. Mimi ni Abdul Juma the Monster. Nilikuwa nakuja kukuletea story hii kuhusiana na project mpya kutoka kwa Harmonize na Abigail Chams. Tukutane kwa mara nyingine kama kawaida yetu. Bye bye, ciao.